Wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Naam, sasa hivi tunafahamu kwamba kuna mechi ya NBC Tanzania Bara ambayo inaendelea kati ya Simba dhidi ya Azam. Hiyo mechi ni Mzizima Dabi, lakini awamu hii inachezewa kule mkoani Mwanza, ambaye klabu ya Simba ndio inakuwa mwenyeji wa uwanja huo wa CCM pale Mwanza. Na hiyo mechi imeanza majira ya hivi jioni saa 10. Imekuwa mechi nzuri, imekuwa mechi yenye ufundi kidogo, japo uwanja sio rafiki kwa timu zote kuweza kucheza au kuonyesha uwezo na vipaji vya hali ya juu na ule udambu udambu, kutokana na uwanja kuwa hauna ubora sana, kwa sababu sio carpet, chini kuna teleza teleza, sometimes unakuta wachezaji wanaanguka hivi, lakini ni sehemu moja kati ya viwanja vyetu ambavyo tunavitegemea katika nchi hii ya Tanzania, na kiwanja ambacho watu kitu viwanja kongwe Tanzania, basi CCM Kirumba ni moja kati ya viwanja kongwe. Hadi sasa hivi dakika ya 14 Prince Mpumelelo Dube ameweza kuipatia Azam goli la kwanza, pasi ikitoka kwa Deus Msindo. Ukiangalia hii movie ya hili goli imeanzia kwa golikipa, akaanza kwenye sita, kulikuwa na wachezaji watatu wa klabu ya Simba. Mchezaji beki akatani pale pale mbele ya wale wachezaji, akapiga long pass kwake Msindo, Msindo akadribble ya kwanza, akadribble ya pili, ya tatu, akapiga assist nzuri mno ikamshinda Lahaidi kipa wa Simba kuweza kuokoa na mabeki, ukamkuta Prince Mpumelelo Dube na kuweza kuipatia Azam bao la utangulizi. Na hadi sasa dakika hizo zinaelekea mwishoni kipindi hiki cha kwanza, bado Simba hawakuweza kusawazisha goli na Azam hawakuweza kubahatika kuongeza goli lingine, lakini mpira unavyoonekana bado kwa maono yangu, kwa namna ninavyoona mpira, naona bado ni mechi ambayo ina magoli. Ina magoli kwa sababu naona kabisa Simba wana possibility kubwa ya kuweza kufunga goli au kuongeza magoli hata mawili la kusawazisha na kuongeza, lakini pia naiona Azam pia wana space au na wana nafasi ya kuweza kuongeza goli lingine, lakini nategemea kipindi cha pili watakujaje, kwa sababu dakika zilizobakia ni tayari dakika ambazo wanaelekea mapumziko na mpira ukiwa wa namna hiyo 50-50, huku Simba wakiforce wakijitahidi namna gani wanaweza kusawazisha hilo goli ili mambo mengine ratiba yao isiwawie ngumu au ili zile mbio za ubingwa zisije zikawia ngumu. Kwa hiyo kwenye mchezo huu ashukuriwe sana Prince Dube kwa kuweza kufanya kazi nzuri kwa wakati mzuri na kwa wakati sahihi, lakini kwa Simba bado tu katika swala la finishing ndo kwenye kipengele, lakini katikati ya uwanja nyuma mabeki wametulia, wana confidence ya kutosha, kipa ana confidence ya kutosha, lakini mstari wa mwisho wakina Fredi Michael bado ndo haujawa na utulivu. Naamini akiingia Pa Omar Jobe pale mbele patanoka, kwa sababu Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye mwenye nguvu, mwenye spidi, mwenye kasi na ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya juu, ana uwezo wa kupiga mipira ya chini, ana power, shoot power. Kama hivyo vyote anavyo, na akipata nafasi kwa namna moja ama nyingine, ana uwezo wa kuwarudisha Simba mchezoni na hatimaye kuangalia ni namna gani wanaweza kupata alama tatu muhimu. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala yetu. Asante.